Tukiwa tumo kwenye wiki ya maonyesho ya elimu ya juu, tuna wajibu mkubwa wa kujikumbusha historia yetu hapa Zanzibar kabla ya mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Aidha, kipindi hicho Zanzibar hapakuwa na vyuo vikuu na pia na fursa za elimu zilizokuwa zikitolewa kwa misingi ya ubaguzi na kuwanufaisha watoto wachache wa kikoloni na wenye uwezo wa kuwalipia watoto wao. Hivyo Waafrika walio wengi ambao ni wanyonge walikosa fursa ya kupata elimu kutokana na misingi ya ubaguzi pamoja na kushindwa kulipia gharama kubwa za elimu zilizokuwa zikiwekwa na serikali ya kikoloni. Nichukue nafasi hii kwa dhati kuipongeza sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu zote, na kwa sasa nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa kuhakikisha wanafunzi wote wa Zanzibar wanawekewa miundombinu rafiki, lakini wanawekewa mazingira rafiki ya kuhakikisha wanapata elimu yao bila ya matatizo yoyote. Aidha, azma hiyo ya utoaji wa elimu ya wananchi inaendelezwa na awamu zote za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa njia mbalimbali ikiwemo kuboresha miundombinu ya elimu na kukuza fursa za upatikanaji wa elimu katika ngazi za maandalizi hadi elimu ya juu. Juhudi hii ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi ni jambo kubwa sana. Rais wakati ameingia madarakani kwenye serikali ya awamu ya nane alitafuta changamoto zote ambazo zinaikabili sekta ya elimu, na hakuamua tu, lakini aliamua kwa sababu wataalamu walielekeza kuna mambo wameshauri yafanywe ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili tupate mafanikio mazuri. Kwa usikivu na ubobezi na uhodari wa Dr. Mwinyi alianza kushughulikia moja hadi jingine, na sasa sote tunakiri kwamba kuna mafanikio makubwa ya ufaulu, na mimi naomba nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa, kwa niaba yangu, lakini kwa niaba ya serikali kuwapongeza sana ndugu zetu na wenzetu wa Wizara ya Elimu chini ya Waziri Lela na timu yake, lakini niwapongeze sana wananchi, wazazi na wanafunzi kwa kuendelea kuunga mkono juhudi hizi, lakini kwa kutoa ushirikiano hadi kufikia hatua ambayo tumeifikia. Na nataka niwaambie wananchi, bado tulipokusudia hatujafika, lakini tunaendelea vizuri, na naamini ile azma ya Mheshimiwa Rais ya shule zote za Zanzibar za kwenda kwenye mkondo mmoja tena wa asubuhi tu, basi inakaribia kufikiwa, na hili tutahakikisha ndani ya kipindi kifupi kijacho tunalikamilisha. Niwaombe wananchi waendelee kutoa kila aina ya ushirikiano katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, watoe kila aina ya msukumo wakandarasi wetu ambao tutawapeleka kwenye saiti hizo ili kufanikisha azma ya Mheshimiwa Dr. Mwinyi. Naomba nitoe wito kwa wanafunzi wanaoendelea na masomo yao ya juu kutumia fursa hii vizuri walionayo kwa kujiendeleza kielimu na kuepuka kutumika kwa misingi yoyote ambayo itapeleka kuvuruga umoja wetu na amani tuliyonayo ndani ya nchi. Niwaombe wanafunzi wote wa Zanzibar ambao wana uhitaji wa kupata taaluma na kuongozwa juu ya namna gani ya kuomba vyuo, namna gani ya kuomba mikopo, namna gani ya kuomba scholarship. Hapa ni pahala sahihi ya kuja kupata taaluma hiyo kwa kipindi chote cha wiki moja. Na wale ndugu zetu wa Pemba, nimeambiwa jambo kama hili litafanyika Pemba tarehe zilizopangwa, na wao watapata fursa ya kupata fursa hii. Hii ni fursa muhimu Ukiikosa hapa unaweza kwenda kuitafuta pahala pengine kwa gharama kubwa. Niwaombe ndugu zetu wa Zanzibar, wanafunzi wetu, wazazi wenzetu, wasimamie vijana wao waje wapate taaluma hii.